Mimi kama Babu Owino nimekuja hapa kuwa join kama Mudhoniwa.
Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Mimi ndio Sifuna. Kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama leo Thika tarehe 14 mwezi wa 6 mwaka 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Walituambia hatuwezi kufika Thika. Nataka muongee nao wasikie hapa ni wapi. Hapa ni wapi? Ati hapa ni wapi? Na nyinyi ni kina nani? Ati nyinyi ni kina nani? Nionyeshe kwa kidole kama wewe pia ni Sifuna. Kwanza nianze kwa kusema asanteni sana kwa kutusubiri, asanteni sana kwa kufika hapa kutusikiliza. We don't take it for granted ya kwamba mmeacha kazi zenu kuja kuongea na wanalinda mwananchi, si ndio? Mujipigie makofi watu wa Thika. Asanteni sana, Mungu awabariki. Walituambia, unajua sisi wanalinda mwananchi sasa tumekuwa Kenya mzima, tulikuwa Busia kwa kina Oundo, tumeenda Mombasa, tumeenda Nakuru, tumeenda Kitengela, tumeenda kule Narok. Sasa huko kwote ambao tumetembea hakuna kura ya Kasongo. Sasa wanatuambia ati hapa Thika ati kuna kura ya Kasongo. Thika kuna kura ya Kasongo hapa? Nataka muonyeshe kwa mkono, kuna kura ya Kasongo hapa? Hakuna kura ya Kasongo hapa. Sasa Ruto mahali huko, mimi ile swali nataka nikuulize tu, utatoa kura wapi bwana? Kura ya Ruto iko wapi? Kwa sababu Kenya mzima watu wamekukataa, na tunakukataa na sababu hapa Thika vijana wetu wengi sana, kwa sababu ya ukosefu wa kazi, mtu anashikwa hapa ati ameiba nanasi moja anauliwa. Mnanasi na maisha ya mtu inafanana kweli? Unaweza kuwa mtu kwa sababu ya nanasi? Na kwa sababu hawa mama zetu wametupatia nanasi hapa. Hey, wako warembo hapa wametupatia nanasi, wamesema nifikishe hii kwa bibi yangu na itafika mam. Itafika mam. Nataka chairlady wenu wachukue pesa kutoka kwa Sifuna saa hii ya hii mananasi. Wasiseme tumeiba, si ndio? Tuamine kitu, si ndio? Tuwapige kitu. Hapa Thika nanasi ni pesa ngapi? 500. 500. Sasa hii yote ambayo wametupatia hapa tukiwapia 50,000 ziko sawa? Asante sana mama yangu, tunataka Mungu awabariki kwa upendo ambao mmetuonyesha, na hii mahali mumetoa hii nanasi murudishe pale, si ndio? Wapigie makofi yao kina mama wetu. Oh, anasema anataka kuwasalimia, bora tu aseme one time, si ndio? Haya,
Mimi ni wa one term na hakuna kwingine, ni one term. Na nasema Sifuna na watu wake sio Mosuha, tunaibaga hiyo wimbo. Sifuna si Mosuha, wagosuha naguo, wagosuha nake Kirinyaga ĩno gĩa kane mwaki.
makofi ya mama yetu hapa. Asante sana kwa niaba ya viongozi wote wa Linda Mwananchi. Nitasema mambo mawili peke yake. Ya kwanza, mimi nikiwa kijana mdogo tulikuwa tunasoma katika geography pale primary ya kwamba mji wa Thika is an industrial town, kwa sababu hapa ndio manufacturing ilikuwa inafanyika, si ndio? Lakini kwa sababu ya sera za Kasongo wamewekea hawa industrialists ushuru mzito, mpaka kampuni nyingi hapa zinafungwa, vijana wetu wanapoteza ajira, si ndio? Kule ingine ukiangalia nchi zingine, hata bei ya stima ukienda mpaka Egypt ama uende pale Tanzania, unakuta ushuru ambaye imewekwa pale na bei ya stima ni kidogo kushinda hapa Kenya. Mtu anaamua anahamisha mradi yake anapeleka kule Tanzania. Inafanya kwamba sisi vijana wetu ndio wanapoteza kazi kwa sababu ya sera za Kasongo. Huyo huyo Kasongo ndio mwenye kuwekea hawa watu ushuru, si kama housing levy, ameweka ingine inaitwa SHA na mambo mengine. Inakuwa vigumu wale ambao wanapeana ajira kuandika vijana wetu. Sisi tunataka kusema hivi, Wakati ambapo tutachukua uongozi wa taifa hii chini ya miezi 14, kitu ya kwanza ni kukata budget ya State House. Inawezekanaje? Wewe unabadilisha mabati ya State House kila wiki kwa sababu uko na pesa ya wananchi. Wewe mara ya mwisho ulibadilisha mabati ya nyumba yako ni siku gani? Alafu wanatuambia hawawezi kutoa ushuru. Hawa ambao wako hapa wamesoma, wamehitimu na wanajua we can cut public spending na tuweze kuleta afueni kwa watu wetu. Jambo la mwisho, sisi wanalinda mwananchi hatutakuwa wale ambao wanatumika kufungulia hiyo paka ambayo mumeiweka kwa kona, dirisha iruke nje. Munanielewa? Munanielewa? Tumesema wanalinda mwananchi, hatufungulii Ruto dirisha aruke nje atoroke, kwa sababu watu tayari wamemweka kwa kona, si ndio? Na ndio maana tumesema Mheshimiwa Kang'ata, tutazungumza na viongozi wote katika upinzani ambao wanaamini one term, tuhakikishe kwamba, kwa sababu hawa ndugu zetu kina Riggy G wakienda peke yao, mimi najua watashinda Ruto, lakini watamshinda saa 8. Sisi wanalinda mwananchi tukienda peke yetu tutashinda Ruto, lakini tutamshinda saa 8. Lakini wananchi wanatuambia hii kitu wanataka tumalize saa 12 asubuhi. Thika oye! Thika oye! Wangapi wanasema tumalize saa 12 asubuhi? Saa 12 asubuhi. Sasa mimi nawauliza, nataka niulize watu wa Thika, wewe fikiria, tukipiga hesabu yetu mzuri, tuweke kura ya Western huko kwote, Mheshimiwa Osotsi na kina Oundo wamefanya kazi, hakuna kura ya Kasongo kule. Tuweke kura ya Mlima pamoja, tuweke ya kina Kalonzo na Ukambani pamoja, tuweke ya Gen Z pamoja. Huyo jamaa atapitia wapi? Atapitia wapi? Atapitia wapi? So Mheshimiwa Kang'ata, nataka nikuhakikishie nikiwa hapa Thika, sisi wanalinda mwananchi hatuna shida na kiongozi yeyote ambaye anasema one term, kwa sababu na sisi tunaamini one term. Mnasema tuongee na hao watu, tutembee na wao, tutoe kikosi moja kali, line up ikuwe moja, line up ikuwe moja. Wangapi wanasema line up ikuwe moja, tumalize hii kitu mapema? Asanteni sana, Mungu awabariki. Sasa nataka niwaletee kijana yenu, mbunge wa Embakasi East, Mheshimiwa Babu Owino.
Haya. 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 Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, wazee tialala, warembo ha, wamama mwe, wamama mwe. Leo ni leo, asemaye kesho. Ado anyumba muriega, ado anyumba muriega, muriega rege, Ngai ni mwega, hingo ciothe. Asanteni sana. Leo tumefika Githurai na tulisema lazima tufike, tulisema lazima tuwaongeleshe, maanake kuna shida na shida iko hapa Kenya. Wangapi wanakubali wako na shida? Jambo la kwanza, tuliambiwa tutapewa kazi, vijana wetu watapewa kazi. Nani hapa ako na kazi? Nani ako na kazi? Nani pale ako na kazi? Nani huku ako na kazi? Nani hana kazi? Nani hana kazi? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Jambo la pili, mimi kama Babu Owino nimekuja hapa kuwa join kama Muthoniwa, nimekuja kuwa join Mlimani. Ndio maana tunasema ngare ngare diaguo na modo ne Muthoniwe. Siku ya leo tunaenda vita na nyinyi. Siku ya leo tunaenda kuhunt pamoja. Siku ya leo lazima tutoe Kasongo pamoja. Juu Kasongo ndio shi, Kasongo ndio shi. La pili, siku ya leo hata wakina Kasongo wakikuja hapa walete pesa, mchukue hiyo pesa, mkule hiyo pesa, lakini kura wapi?
Kura wapi? Wanasema njogu devi kwagwo na mugogwo, ndovu hazikwi na pembe lake, si ndivyo? Vijana ria, vijana ra, wazee tibim. La mwisho, tuliambiwa tutapewa kazi, hatujapewa kazi. Tuliambiwa vijana wetu wataenda shule, watasoma for free. Nani hapa analipa school fee yenye iko chini? Nani hapa analipa school fee yenye iko juu? Ukiangalia university masomo imeongezwa. Ukiangalia high school, wamama wetu hawawezi. Wamama wanauza nyanya hapa, wamama wanauza mboga hapa, hawawezi lea watoto wao. Vijana wetu wanaendesha bodaboda, hawawezi pata kodi ya nyumba, hawawezi pata chakula jioni. Kwa hivyo tunasema nini? Tunasema nini? Tunasema nini? Kasongo aende asiende? La mwisho, tunajua Riggy G. Wangapi hapa wako na Riggy G? Tuone kwa mkono. Huyu Riggy G aliteseka sana akifanyia Ruto kazi. Huyu Riggy G alikuwa anakamatwa, hata kama ako na boxer alikuwa anakamatwa, anaibishwa hata mbele ya watoto wake, mbele ya bibi yake. Akaweka Kasongo rais. Saizi Riggy G anapigwa teke. Saizi Riggy G hatakwi. Kasongo wapi? Kasongo wapi? Asanteni, wacha tupatie watu wetu wengine hapa waongee pia. Niko hapa na Madam President. Huyu ndiye alikuwa rais wa Law Society of Kenya. Huyu ndiye alikuwa anakuja kuwatoa kotini venye mlikuwa mnashikwa. Karibu Faith.
Githurai oye! Githurai oye! Wekeni mkono juu Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Harambee! Wekeni, nyosheni mkono juu wenye wanakubaliana. Tumesema tumechoka na kuona vijana wetu wakiuliwa. Tumekubali. Tumesema hatutaki kuona vijana wetu wakiuliwa na wakipelekwa polisi. Mnakubaliana, mnataka kuona mengine. Tubadilishe nchi yetu. Wenye wanakubaliana na mimi, wekeni mkono juu. Wekeni mkono juu. Naitwa Faith Odhiambo, niliwasimamia wakati nilikuwa rais wa mawakili na tutaendelea kusimama na nyinyi. Harambee! Harambee! Harambee!
Nataka msikize sasa ili viongozi waongee. Tumesema mambo ya hii serikali imekuwa ni higi haga. Mambo ya serikali imekuwa higi haga. Sema higi haga. Higi haga. Green Krum kam. Green Krum kam. Haya, Mheshimiwa Kimilu.
Haya, harambee! One time, one time, one time, one time, one time, one time. Mimi nataka kusema tukiwa Githurai, William Ruto ameshindwa na kazi kwa sababu amepandisha mafuta, vijana wetu wamekosa kazi, wamama wanahangaika kwa sababu ya kushindwa kazi. Nataka kumpatia red card. Harambee! One time, one time, one time. Asanteni sana.
Asante sana, wacha tuite mrembo wetu kutoka hapa Mlimani, mrembo Pauline Njoroge akuja aongeleshe watu wa Githurai.
Mũrĩega andũ a Githurai, mũrĩega andũ a Githurai, no mwĩyũmĩrĩirie ona Kasongo atũthĩnia, ona atũragĩra ciana, ona atũthũkĩria mabiacara, atigia hani tũmũinũkie mũciĩ. Sema one term, one term, one term, one term, one term.
Asante sana. Wacha niite Daktari Oundo. Wacha niite Daktari Oundo.
Boss, ngoja ngoja.
Kidogo tu.
Tulia.
Harambee! Harambee! Watu wa Githurai, wacha niwaambie siku ya leo, Mwaka wa 2022 mliahidiwa mkapatiwa uongo, akatumia Riggy G kupita kura. Alipomaliza kupita kura akapiga Riggy G teke. Kasongo kazi yake ni kama punda, asante punda ni mateke. 2027 lazima tupeleke Kasongo nyumbani. Harambee! Harambee! Asanteni. Haya, MCA, MCA, MCA.
Oya, Sifuna oye! Babu Owino oye! One ni one term, shughuli ni one term. Mimi ni incoming MCA Mwiki Ward hapa Githurai. Tumeteseka sana, tumeachwa nyuma sana na vijana, hakuna empowerment huku. Tumeachwa nyuma sana kama vijana wa Githurai, na tumesema ni one term. Oya, one term.
Githurai oye! Githurai oye! One term! One term! Githurai 44 tuko united kama one term kweli. Mimi naitwa John Batia Kemani, John MCA Githurai 44. MCA siku zote. One term. Ngoja kwanza nipatie hao waheshimiwa alafu nakupatia bro. Nitawapatia. Mheshimiwa Anthony Kibagendi.
Harambee! Harambee! Nataka niwafunze wimbo moja. Nikisema people power mnasema our power. Nikisema our power mnasema people power. People power. People power. Our power. Our power. Kasongo aende wapi? Kasongo aende asiende? Aende asiende? Asanteni sana.
Mheshimiwa Caroli Omondi nakupatia. Nakupatia katu hapo. Mheshimiwa Caroli.
Harambee! Harambee! Watu wa Githurai, vibanda vyenu vilivunjwa, kweli au si kweli? Si walivunja vibanda? Wakaona nyinyi mwezi fanya kazi mpate riziki yenu. Sisi kama Linda Wananchi tutakuja hapa tupate suluhisho kwa hiyo matatizo, kwa sababu tuwezi kubali watu wetu wananyanyaswa na mwezi pata haki yenu. Na vijana wanalindwa, wanaundwa kama swara kupigwa risasi na polisi. Hii hatutakubali. Harambee!
Haya, wacha nipatie huyo alafu nikupatie.
Hivyo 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 hivyo. Tulie, tulie, tulie. Vijana tupo. Vijana tupo. Vijana tupo. Tuko njaa. Kara. Tutasimama na kidogo kidogo kidogo.
Maovu yakitawala, sitasimama.
Sawa, tutulie, tutulie. Iko sawa. Cheki. Sawa. Tutulie, tulia, tulia wewe, tulia wewe. Tulia. Sawa. Wewe. His Excellency the Sixth. Babu kwa sababu nabonga, babu kwa sababu Sifuna mbele yako hapo hivi ni chia waliotengwa. Na hii mbogi mzae, hii ni mbogi yako. Wana Linda Mwananchi Defense Forces. Ndo hapa unaona hii mbogi yote mzae. Haja nani wote ni wote wanakutambua mzae. Panga tuta nice buda wote.
Sawa Makaveli, wazi. Shukran. Githurai oye! Githurai oye! Githurai oye! Harambee! Mimi kwa majina naitwa Kaindo Dennis. Mimi nasimama kiti ya MCA hapa Githurai 44. Ule jamaa tulipatia kazi pale 44 alifika Nairobi akakuta Kiswahili ni kigumu, akavuruga akaenda. Mimi nawaomba kiti ya nafasi ya MCA 2027, au sio? Kaindo oye!
Woza! Githurai woza! Kwa majina naitwa Chedo Mboi, mimi ni wazima. Asanteni. Bado tunapatia wengine. Wewe wacha kutoa lori hapo, dere. Wachana na hiyo lori, watu wanaongea. Haya.
Senator Danson Maanzo. Senator Maanzo.
Harambee! Harambee! Tunasema kwa sababu mauaji ya vijana, Ruto wapi? Asiende. Asanteni sana.
Githurai oye! Githurai oye! Kasongo wapi? Kasongo ni one term, si one term. Amesema ataiba kura hata mkipiga kura. Harambee!
Gaddafi.
Githurai! Githurai! Nione mikono ya Sifuna! Nione mikono ya Babu! Tunasema Ruto must! Ruto must! Ruto must! Asanteni sana.
Vijana! Vijana! Wangapi wanasema one term? Tunasema tumechoka. Tume nini? Tumechoka. Na tunasema 2027 Ruto, Ruto must!
Harambee! Mimi nimetoka Tharaka Nithi na Tharaka Nithi tunasema one term, one term, 2027 second one, one, two.
Vijana oye! Mimi ni Naela Lukere, nasimama Nairobi na tumesema ni Babu kwa sababu.
Ongea.
Harambee! Harambee! Ruiru tumesimama hapa pamoja, tumesema ni one term. Sisi kama watu wa DCP tumesema tumeshikana na Linda Mwananchi. Ikifika wakati wa uchaguzi tutahakikisha serikali nyumbani. DCP, Linda Mwananchi, sisi ndio tuko mbele.
Nyumba mobi murega. Murega rĩngĩ. Ndung'u wa Gĩthĩnji kuma Nyeri County ka eneo bunge ya Tetu. Nĩndamũgeithia inyuothe mũrega. Mweri 8 wa kanana nĩtũgathika njogu ĩtarĩ na mĩgũngũ yayo. Nĩguo? Nĩguo ũguo. Harambee! Githurai oye! Mimi naitwa Arafati Kumu, natoka Vihiga, nagombea kiti ya ubunge ya Sabatia constituency. Vihiga tunasema one term. Harambee!
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Senator Ken Babu. Sifuna akiwa rais, ni mimi nitakuwa senator wa Nairobi. Harambee!
Sema tu haraka haraka.
Wa Githurai oye! One term Ruto, acha nikuambie nikiwa hapa Githurai, ukileta Ebola hapa Kenya unawapeleka kwako Sugoi, sio Kenya hapa Kenya.
Harambee! Harambee! Kwa majina naitwa Simon Geshohe, nasimama Mwihoko Ward MCA 2027. Harambee!
Harambee! Mimi ndio Vihiga, Nespa Singolo.
Sababu wana Githurai, nimefurahi sana mmeitikia wito na sisi wote tunasema one term. Asante.
Sasa nataka nipatie, kuna wa aspirants hapa bado pia wanataka waongee, wasikize tafadhali. Tuko hapa mpaka midnight. Tuko hapa mpaka midnight. Wacha kwanza nipeane pale, wacha nakutupia ushike. 1 minute. Wacha.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa General Eric Janganya, the number one general for Linda Mwananchi kutoka Embakasi South. Saa ile Sifuna, Orengo na Babu wanafukuza mwizi kutoka State House. Mimi nitakuwa nafukuza mwizi kutoka pale Embakasi South. Harambee! Asanteni sana.
Githurai hoye! Vijana ria! Hapa Githurai mnasema Ruto one term. Aende asiende? Mwizi! Mimi naitwa Nemayan, nawania kiti cha Woman Rep 2027 Narok County. Vijana mtafute viti vya uongozi, tulete mabadiliko katika nchi yetu. Asante.